Na mtazamaji, tukiachana na hayo mafuriko, sasa tuangazie mengine ambapo familia zilizotoroka ghasia baada ya msururu wa mashambulizi na mauaji katika kaunti ya Baringo zimepiga kambi Moinonin. Wenye masaibu zaidi katika kambi za ukimbizi ni wanawake ambao wamejifungua wakiwa kambini. Ukosefu wa mahitaji ya kimsingi hasa huduma za afya baada ya kujifungua ni changamoto kubwa, kwani kupata chakula na maji ni sawa na anasa katika kambi. Ken Ruto anaripoti kutoka kaunti ya Baringo.
Hema hili dogo ni makazi ya Nelly Chelanga na familia yake changa. Nelly alitorokea hapa kutoka kijiji cha Kagir, Baringo, baada ya majambazi kuvamia makazi yao mwezi Machi.
Mabandits walituvamia, alipiga mwalimu mkuu risasi tukiwa huko, tukaona imekuwa ni vibaya, tukatoroka.
Licha ya kuwa alikuwa mjamzito, Nelly na watoto wake watano walitembea kilomita kadhaa kufika katika kambi hii ya Moinonin.
Nilikuwa na mimba, nikasikia leba tukiwa tukilala msitu, ndio tukakuja kupika tu kambi hapa. Mungu akatuletea gari ya askari wakanipeleka huko mission, nikajifungua.
Hilda Kiptui ni miongoni mwa wakumi ya wakaazi waliokimbia makazi yao baada ya majahili kuvamia kijiji cha Ng'aratuko.
Mtoto alikuwa na mwezi moja, bandage ikakuja. Sasa wakati ilikuja kama kitu kama masaa kama jioni hivi, jioni. Ilibidi nikashika watoto. Sasa nilikuwa na watoto, ikabidi nikashika watoto wote tukalala kwa chini. Kukimbia kimbia kurudi kwa nyumba na mtoto mdogo, mtoto naye anakohoa, na mtoto kabisa alikuwa bado ni mchanga kabisa, lakini tunakimbia, mabunduki tunasikia kila mahali.
Ni picha ya kuhuzunisha na kutamausha katika kambi hii. Akina mama na watoto wateseka kwa kukosa chakula na hali mbaya ya mazingira.
Hema yenye tuko naye saa hii ni baridi, ni baridi sana. Niko na watoto 6. Sasa ikifika usiku tunachikunja tu.
Akina mama wanaonyonyesha na watoto wao wametengewa hema. Wasiwasi wao kubwa ni kuhofia kwamba watoto wataugua maradhi ya baridi ilhali hamna huduma za afya hapa.
Tangu mtoto wangu nizaliwe alikuwa na miezi 1, lakini saa anasumbuliwa na homa kidogo, anapona kidogo, ni kama tu outbreak ya homa.
Watoto wote wanakohoa, mwingine akimaliza kupona, mwingine anakohoa.
Takriban familia 2700 zimetoroka makwao maeneo manne ya Baringo Kaskazini.